Yetu hapa wanatusumbua, Wanaleta ng'ombe zao hapa kulisha, utakuta tutakuja kuanza vita, na ni watu wawili watatu na wanajulikana. Ukiambia chifu akupatie majina, hiyo kesi inaisha. Kwa Her Excellency Mama wa Taifa letu Bi Rachel Ruto, Mheshimiwa Mama County Liza Chelule, mbunge wa Rongai, County Commissioner na viongozi wote ambao wako na wananchi wote, hamjambo. God is good and all the time. Hamjambo. Gachobe hii. Gachobe ah. Asanteni sana. Mimi sina mengi, yangu tu ni kuja kukaribisha First Lady. Tumeshukuru. It is not your very first time to be in Subukia. Nakumbuka wakati ya Solai Dam pia ulituletea msaada wako. Kwa hivyo tunashukuru na tunashukuru kwa ile kazi mzuri ambayo unafanya. Kabla niseme jambo, Her Excellency, tuko na mbunge jirani yetu tu, asalimiane 1 minute.
Basi, Her Excellency Madam Rachel Ruto, Women Rep wetu Liza Chelule, Mheshimiwa Gachobe na Joy wa Women Group, Bwana asifiwe. Simnisalamia namna hiyo, Bwana asifiwe. Basi mimi ni mjumbe ya Rongai, jirani wenu, naitwa Mheshimiwa Chebor Mamba, na tumekuja hapa leo kwa mwaliko ya mheshimiwa wetu Gachobe ambaye alitualika ya kwamba kuna mgeni Excellency Rachel Ruto. Kwa hivyo tumeandamana na yeye kukuja kukaribisha mgeni. Mnakaribisha mgeni? Bas, Excellency, naona wamama wanakupenda na wameomba, sijui wameomba miche. Mimi naona tuwe saidia hawa, malizia hawa hiyo shida yao kidogo. Na karibu area hii yetu Rongai ni hapa tu, in fact ni 1 kilometer from here. Kwa hivyo si Mungu awabariki sana.
Asante sana Her Excellency. Yangu tu ni kukushukuru, kukukaribisha kwa sababu umeshika mashinani. Kuna kiongozi amesema hapa hawajaona mwingine amefika hapa mashinani kama wewe. Tunashukuru, na niseme ile kazi unafanya hiyo ya Joy Women ni kazi mzuri, na Biblia inasema ya kwamba iwapo utafanya jambo mzuri usichukue tarumbeta kama hii uende ukitangaza kila mahali ile wema umefanya, lakini Mungu ambaye anaona kwa siri anaona na atakubariki. Si Mungu hao akubariki. Ya pili pia niseme ya kwamba wamenena na mtoto akililia wembe si umpe. Ameomba miche, na venye umeambiwa hapa ni sehemu kavu sana. Wakati ya mvua itakuwa ni sawa. Kama hakuna mvua itakuwa ni ngumu. Kwa hivyo ukirudi pale siongee na mdosi atusaidie borehole. Borehole itasaidia sana kuleta maji na miti itakuwa vizuri sana sana. Kidogo tu, kidogo tu. Kidogo ulisema mimi ni mtu mkubwa. Mtu mkubwa anapewa dakika 10, anaongezwa dakika. Kwa hivyo nikimalizia pia niseme ya kwamba hiyo program unaendesha hapa na unaenda Rongai kuanzisha program ya feeding program. Kwa hivyo hata hapa ukiextend hapa kama shule mahali ulilandi tu, na hawa pia uongezee hiyo program ya feeding program, watakumbuka mama taifa alikuwa area. And I know it's possible. Finally, kwa watu ya hapa niwaombe kwamba barabara ya Nawasco tunakuja kutengeneza hivi karibuni. Kwa hivyo najua ni mbaya na tutakuja kutengeneza. Kwa hivyo wacha nimalize hapo kwa sababu haikuwa ni siku yangu, ilikuwa ni siku ya mama taifa na tuwezi taka siku nyingine usikuje. Kwa hivyo tunashukuru, na kwa nafasi hii nimkaribishe mama county akuje aseme jambo.